Tuko kwenye red carpet bana na mtumishi wa Mungu ambaye amefanikiwa kuhudhuria kwenye ibada hii ya The School of Anointing. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Umekuwa mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa kuhudhuria kwenye ibada hii ambayo imeandaliwa na Pastor Daniel AM, The School of Anointing. Nini shauku yako ambacho unatamani kupokea kwenye ibada ya leo na unamwambia nini Pastor Daniel?
Amen. Kwanza kabisa kitu ambacho natamani kupokea siku ya leo ni upako. Unajua watu wengi tukiongelea upako, wanafikiria kwamba upako ni mpaka mtu akiguswa labda kichwani akaanguka ndio tunajua ni upako. Lakini kumbe upako ni nguvu ya Mungu ya kukuwezesha wewe kukamilisha vitu mbalimbali, kama ni huduma, kama ni kazi, biashara, kila kitu. Upako ndio unaotupa nguvu. Na tujue kwamba upako uko wa aina mbili. Kuna upako wa kishetani na upako wa kimungu. Lakini sisi walokole tumeshindwa kujua kwamba kuna upako wa kimungu wa kutuwezesha kufanya mambo. Lakini leo Pastor Daniel ametuandalia ibada nzuri ya kuongelea huu upako. Kwa hiyo na mimi nimejiandaa, na nilipoona iko kitu kweli nikasukumwa, nikasema lazima nihudhurie ibada ili nikapokee upako wa kunisaidia mimi kufanya vitu mbalimbali katika maisha yangu. Pia nampenda Pastor Daniel, nampenda sana, ni mtumishi wa Mungu. Kwa kweli anamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Yaani kumuona kijana mdogo lakini anampenda Mungu kwa viwango ambavyo saa nyingine hata ukimwangalia unashangaa how comes, kuna vitu anatoa mpaka wewe mwenyewe saa nyingine unashangaa. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili yake na nampenda sana, tuko pamoja katika huduma yake.
Amen. Mabinti wanaokutazama ungependa kuambia nini?
Mabinti wanaonitazama napenda kuambia kwamba kwanza wamtumikie Mungu kwa viwango vya kimungu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tukue, tufikie kimo cha Kristo. Sasa saa nyingine mabinti tunakuwa hatufiki kwenye kimo, yani hatupambani kufika kwenye kimo cha Kristo. Lakini wewe ukiwa binti, pambana kufika katika kimo cha Kristo. Ukimjua Mungu, maisha yako yataenda sawa, ubinti wako utakuwa sawa. Tunaona katika Biblia tunajifunza kwa habari za kina Esther ambao walimjua Mungu mpaka ukaona vile ambavyo alikuwa malkia. Kwa hiyo na mabinti na sisi tumjue Mungu, tumtumikie Mungu kwa viwango ambavyo Mungu anataka tutumike.
Amen. Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe.
Amina, asante. Nilikuwa na mama mchungaji ambaye amefanikiwa kuhudhuria kwenye ibada hii ya The School of Anointing ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel AM. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia tunao channel yetu YouTube, unaweza kutufuatilia huko ukapata updates za ibada hii ya The School of Anointing. Endelea kubaki nasi.